Justice hapa. Kama kawaida leo ni siku nyingine tena. Kama unakumbuka jana nilikuonesha hii bafu yetu ikiwa hatujafanya test ya maji. Sasa leo nataka nikuoneshe tukiwa tunafanya test ya maji, pointi moja baada ya nyingine. Kwa mfano kama hii hapa beseni, unaona hii hapa maji yanavyotoka. Kwa hiyo maji yana nguvu, unanawa tu vizuri bila shida yoyote, yani maana ni simple lakini ni nzuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni wash basin kama nilivyokuambia. Ngoja nikuoneshe sasa kwenye shower pia. Ya, hapa sasa nataka nikuoneshe shower. Kama unavyoona hii ni telephone shower. Kama nilivyokuambia mara nyingi hizi telephone wanatumiaga wamama kwa sababu ya kukataa kulowesha nywele zao wakati wanaoga. Kwa hiyo inatumikaje? Ngoja nikuoneshe. Kwa hiyo hapa hii ni koki. Unaigeuza, unaifungua namna hii. Kwa hiyo sasa ukitaka kuoga kutumia hii ndio kama unavyoona maji hapa yanatoka mengi, mtu unaweza kuoga namna hii. Namna hii. Ya, kwa hiyo unaoga namna hii. Kwa hiyo sasa kama hutaki kutumia hii telefoni, unatumia hii button hapa, unaivuta hivi kwa juu hivi. Tap. Kwa hiyo maana yake yanatoka maji ya huku juu peke yake. Kama unavyoona hapa maji yanatoka vizuri, kwa hiyo unaoga bila shida. Na kama unavyojua hii ni mixer ya maji moto na baridi. Kwa hiyo tumefungua hapa sisi upande wa kulia, maana yake ni kwamba yanatoka maji baridi peke yake. Kwa hiyo tukitaka maji ya moto tunarudisha huku. Lakini tukitaka kwamba yawe yanatoka maji ya uvuguvugu ambayo sio ya moto sana wala sio ya baridi sana. Kwa hiyo hii tunaiweka hapa katikati. Kwa hiyo maana yake maji yanakuwa ya uvuguvugu, unaoga, hayakuumizi mwili wala kufanya nini. Kwa hiyo unafanya mwili wako uwe vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya shower kama nilivyokuambia. Sasa ngoja nikuoneshe toilet pia na shakafu yake inavyofanya kazi. Hii hapa ni shakafu. Mtu ukishamaliza kujisaidia then una flush, una press namna hii, maji yanakuwa yanatoka, unajisafisha na mambo mengine yanaendelea. Kwa hii toilet yetu hapa, kwa hiyo unafanya flushing hapa. Ukifanya flush hapa maji yanakuwa yanatoka namna hiyo. Kwa hiyo sasa hii ndio bafu yetu tu baada ya kufanya testing ya maji. Lakini nataka nikuoneshe pia bafu nyingine kwa sababu nyumba hii tumetengeneza bafu nyingi, lakini leo nataka nitakuonesha bafu moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hizi ndio kazi tunazozifanya kwamba maji yatakuwa na spidi, na spidi ya maji yetu haiwi ile kali sana mpaka mtu anashindwa kuoga. Kwa hiyo ni spidi tu ya saizi ya kati ambayo wakati wa kuoga unayafurahia. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes_service. Kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Tunaomba usubscribe mzee. Subscribe ili tukipost kitu chochote wewe unakuwa unapata notification. Tunasema elimu haina mwisho. Unaweza ukajenga leo au ukafanya ya renovation kwa namna yoyote, kwamba lazima kazi ya maji utaihitaji. Kwa hiyo ukijifunza kabla hata hujajenga itakusaidia sana, ili ukitaka kujenga ujue kwamba ni fundi gani anaweza kaja kufanyia kazi yako. Justice Pipes Limited tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi nyingine iko hapa Kibaha Picha ya Ndege. Lengo ni kukupatia kilicho bora zaidi. Kwa hiyo ukijenga ukifikiria fundi bomba wa kweli kabisa na vifaa vizuri, Justice Pipes Limited tupo. Karibu. Sasa.